Mara baada ya mchezo kutamatika Simba Sports Club dhidi ya Namungo katika uwanja wa Majaliwa, kocha mkuu wa kikosi hicho Juma Mgunda ameelezea hali ya wachezaji, lakini pia ameelezea shauku na mpango mkakati kuelekea katika mchezo ijayo ya ligi kuu, lakini pia na michuano mingine ambayo watakuwa wanashiriki, na tatizo ni nini hasa kwa upande wa Simba Sports Club. Kila kitu kimeelezewa hapa, utapata kumsikia, utapata kumsikiliza kwa makini kwelikweli. Juma Mgunda huyu tunamuita Pep Guardiola mnene, Pep Guardiola wa Bongo, na ni moja kati ya makocha ambao of course wana uwezo mkubwa wa kufundisha mpira, moja kati ya makocha ambao wana nyakati nzuri kweli kweli katika soka pindi ambapo tu anapewa nafasi na Simba Sports Club. Na huyu ni Suleiman Matola, nyota wa zamani wa Simba Sports Club, lakini hivi sasa ni kocha msaidizi wa kikosi hicho akiwa na Juma Mgunda. Inafahamika na tunafahamu vyema juu ya uwezo alionao kocha huyu akiwa amefanya kazi pale Coastal Union kwa muda mrefu na kuonyesha uwezo wake wa kulisakata kabumbu, kuonyesha uwezo wake wa kulisakata soka and this time around, kocha huyo anaelezea juu ya maandalizi ambayo Simba Sports Club wanakuwa of course wanayafanya kuelekea katika michezo ijayo. Mchezo wa Simba dhidi ya Namungo Football Club ulitamatika kwa mabao 2-2 kwa maana ya sare ya kufungana 2-2 na matokeo ambayo si mazuri sana kwa upande wa Simba Sports Club, lakini si mabaya sana kutokana pia na uhalisia wa kikosi chao hivi sasa si kizuri kama vile ambavyo watu wengi walizoea kukiona, lakini uzungumzo tu uhalisia ni kwamba Simba Sports Club inapitia nyakati ngumu kweli kweli katika soka la Tanzania. Simba ni moja kati ya klabu ambazo zinapitia katika tunasema lile tanuri la moto na apitia of course, afisa habari wao Ahmed Ally alieleza kwamba ili dhahabu iweze kupelekwa sokoni na kuuzwa vizuri, basi lazima ipitie katika moto, na kinachoonekana sasa hivi Simba Sports Club ni dhahabu ambayo inaandaliwa, na pindi ambapo itatoka basi itatoka ikiwa na thamani kubwa kweli.